Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Jojo, what's up? Man? Mimi ni Dance of the Toko kila siku. Jifanye kuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago ili kuendelea kuzipata updates zote unazozijua wewe. Moja kati ya video ambayo ilikuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram ni ile video ikimwonyesha Amber Milimili, Amber Lulu akiperform kwenye usiku wa Miss Kinondoni na kujikuta anatoa kauli chafu, anawatolea watu mapovu, na mmoja kati ya watu ambao walitolewa mapovu ni Hamissa Mobetto. Tukana Hamissa Mobetto kwamba Tanasha amekuzidi kila kitu, muona bwana, mara Hamissa Mobetto hujapendeza, kauli fulani hivi chafu, kumtukana pia DJ, kuwazungusha zungusha wale ma Miss Kinondoni wakati anafanya performance yake na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo viliboa sana kwenye usiku wa Miss Kinondoni na ni kitu ambacho pia kilimweka Amber Lulu kwenye hatari ya kukosa pengine deals nyingine kwa washikaji. Unajua washikaji wanatengeneza deals ni wengi, sasa baadaye pengine wangemtema na vitu kama hivyo. So ilisambaa sana ile video ikimwonyesha Amber Lulu anamtolea mapovu Hamissa Mobetto. Kwa wengi ikachukuliwa kama mbona kama Amber Lulu hivi amelewa, so anaonyesha ile chuki yake ya kutoka kabisa moyoni kwamba yeye hamuelewi Hamissa Mobetto. Sio story. Story ni kwamba baada ya Amber Lulu kukaa vizuri, kwa sababu usiku ule alikuwa yuko bwi sana, yani kalewa, akashtuka na kugundua kwamba ni kweli amekosea, so ameamua kuomba radhi kwa Hamissa Mobetto, ma DJ na kila mtu ambaye alishiriki au alikuwepo kwenye usiku wa Miss Kinondoni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Amber Lulu ameposti picha yake na kuisindikizia na caption ndefu ambayo inasomeka: kwa unyenyekevu naomba radhi. Kwanza natanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Pili, napenda kushukuru familia yangu na wote walionikuza katika malezi ya kutambua mkubwa, mdogo, baya, zuri. Lakini naamini katika mapito ya kila mwanadamu, sisi wote ni wenye mapungufu. Kwa kusema hivyo, naamini kila mtu anaweza kukosea, lakini linaweza lisiwe kosa la kudumu kama endapo aliyefanya kosa atatambua kosa au upande aliyokosea au sehemu aliyokosea. Nami kwa kutambua hivyo, napenda kusema kwamba nimetambua nilikosea. Kwanza naomba mtambue mimi ni zao changa katika sanaa na sehemu ya burudani au kazi ninayofanya kama mwanamuziki mchanga. Hivyo basi napenda kusema natambua mchango wa wadau na media na kila sehemu ambapo inagusa maisha yangu ya kimuziki, urembo na vipaji vyangu kwa ujumla. Basi kwa kusema haya, naomba niseme naomba radhi kwa unyenyekevu, naomba msamaha kwa kile kilichotokea usiku wa Miss Kinondoni. Sikuwa kwenye hali maridhawa au tengamavu, so natambua nilipoteleza. Poleni kwa niliokwaza, naomba radhi kwa yeyote niliyemchukiza, hasa yule DJ niliyemrushia maneno ambayo sio stahiki kwa muda ule, ukizingatia mimi bila wao siwezi kuwa Amber Mili. Akaweka kwenye mabano. Namalizia kwa kusema nawapenda, mimi ni mtoto juu ya mioyo yenu, naomba upendo na support yenu kufika mbali. Asante kaka DJ Choka kwa niaba ya ma DJs wote. Pia Mungu awabariki pale mnaponisukuma hadi sasa. Asanteni. So Amber Lulu ameona ili ni kosa, akaamua kuomba msamaha, na pia posti ya nyuma alimpost Hamissa Mobetto na kufungukia kwamba watu wasitengeneze ile kiki, kuna muda mwingine inakuwa utani, na hii ilitokana na vidongo ambavyo walivitupa kwa Hamissa Mobetto usiku wa Miss Kinondoni. So ameamua kuomba radhi kwa wale wote ambao waliwakosea. Anyways, ili kuendelea kuzipata update zote kuhusiana na mastaa, make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, na kwa karibu na sisi kupitia kurasa yetu ya Instagram tunatumia SamMisago, Twitter tunatumia SamMisago TV.